Mi naitwa Mike Makarina. Nimeshukuru tena leo umekuja kutembelea chairman. Leo hii niko na furaha sana kwa sababu watu wengi wanatuuliza baba akienda kutakuwa aje? Hawajui baba Raila Amolo Odinga, namuitanga Baba Raila Amolo Odinga. Ndio yule mtu ajui mimi ni mtu wa Raila, nisiseme baba useme ni baba yangu ama wako, ni Raila. Raila ni yule ndio tunaamini ndiye anaongeanga na Mungu direct. Yeye ndiye alipigwa na tear gas, haikumuumiza. Yeye ndiye amepigwa risasi, hayuko kwa gari. Yaani hakuna kitu hajafanyiwa dunia hii. Yeye ndiye amepitiza katiba ile sisi tunafurahia na tunamtusi. Yeye ndiye anatusiwa na kila mtu mwenye amesaidia uweze kuwa na power. Power in Kenya imetoka kwa Raila. Kama si Raila, hata hii katiba, hata Ruto mwenyewe president angekuwa president. Juu yule angekuwa, angeenda retire, angekuwa hapo maisha yake yote. Lakini juu ya baba ndiye amefanya Ruto akakuwa president. Na wewe Ruto president wetu, hongera. Mlikutania Uganda na mkakutania Dubai. Na hata mkitaka mkutania hata US, juu wewe ni mtoto ya baba. Nataka kuambia ndugu yangu Gachagua, hata kama watu wanasema wewe ni Mkalenjin, juu unaonanga kweli vile unafanana ni kama unafanana na Moi, lakini mimi najua mama yako ametoka hapa Meru. Sasa nachanganyikiwa, ama mama yako ndio Meru, baba ni Moi. Juu sura watu wameanza kustuka kwa sababu ulisema wewe State House umeweka kona zote, hakuna mahali Raila ataingia handshake. Ulistuka hata wewe tukistuka wakiwa pale Uganda. Saa hii ile handshake Uhuru alifanya ndio tumutuzi. Uhuru akapigwa, na nilisema mimi nitasimama na Uhuru maisha yangu yote, kwa sababu Uhuru hakuwa na makosa. Barabara za Mau Mau Uhuru alitufanyia vile tulimwambia. Uhuru alifanya kazi na stress ya kutusiwa na mandugu zake. Uhuru anafanya lolote ile kitu inaweza furahisha. Hebu nikuulize, na nataka kuuliza wale wamechaguliwa, wale walikuwa wanatusi Uhuru, kwa sababu mlichaguliwa juu ya kutusi Uhuru, na kwa sababu mlichaguliwa juu ya kutusi Raila. Saa hii Raila hata awe hata kuwa kwa ballot, kuwa ni mwingine atakuwa. Na niwaambie yule atakuwa kwa ballot ni nani? Ndio myo mimi nakaanga karibu na nabii anaitwa Raila, kutakuwa na Mkikuyu kwa ballot. Generali ako na mandebe. Ndio mtapambana na yeye 2027. Mtajua mimi ni nabii generali hapa. Hapa Ruto. Na niambie Gachagua, je, ile itakusaidia? Mnasemanga mimi naongeaga po po po, sawa sawa, lakini naongeaga kitu fact na kitu inaonekana. Nilikuambia hakuna tofauti ya Musalia, hakuna tofauti ya Kindiki, hakuna tofauti ya Kiraitu, hakuna tofauti ya Weta, hakuna tofauti ya Raila, hakuna tofauti ya Ruto na hakuna tofauti ya Uhuru. Na akina hao wengine wote watarundiana pamoja. Mtu mwenye ako kashinda ni Gachagua. Gachagua, wewe ndio hauna mzizi yako. Mahali utaenda ujisimamie useme hapa ndio kwangu. Wale watu wewe wangekusaidia ni wale watu walikuwa kwa serikali ya Uhuru, ni wale watu walikuwa wa Uhuru, ndio ungepata watu wako na mizizi wakusaidie, wakufukize. Sasa wewe ulikuja ukang'oa daraja, unatusi Uhuru, sisi wenyewe unatupiga, hakuna mtu ambaye anaweza ongea. Sasa ile kitu naweza kukuomba, kwa sababu mlisema serikali yenu hamtaki handshake, na hata sisi hatutaki handshake, lakini tunarudishia president shukrani, mtoto wetu. Makofi, makofi ya Ruto. Naweza hata acha wheelchair leo wewe nisimame kupea kusupport Raila. Raila atakuwa chairman ya AU. Na si ati anakuwa chairman kimchezo, anakuwa chairman kwa sababu Raila anaongeanga na Mungu direct. Raila akituambia leo hii tuende maandamano, ndio unanioneanga hapa na sina miguu hapa juu kwa gari. Nasimama. Kwa sababu najua hata ukiniruza mawe, baba amesema hiyo mawe itanikaribia. Baba alisema uchumi itapanda, si watu wa ODM. Hatunanga njaa bwana. Kifua ndio hii, hata tumeambiwa tusikule nyama. Watu waunda. Unakonda. Juu ile mlikuwa mnatarajia hakuna, hakuna. Saa hii mtu nataka kuambia ma stress ile itakuwa Mount Kenya. Ni Gachagua. Gachagua ile kitu unaweza fanya ya maana. Enda utafute Uhuru, ukae chini na Uhuru, Uhuru na wewe akuwepee handshake. Wakati Ruto na Raila wanafanya handshake, Na wewe jaribu fanya handshake na Uhuru, utafute akina Kabogo. Hata yule Kabogo unacheza naye, Wakenya saa hii wanamsikiza. Enda ufanye handshake na hao watu wote malindas. Chukua akina Munya, chukua akina Waititu, chukua akina Musopa, watu wote. Mimi hata usinitake mimi kwa sababu mimi ni mtu wa Raila Dramu. Hata tukiwa na wewe unajua mimi siwezi toka kwa Raila. Kwa sababu Raila anaongeanga na Mungu na mimi Raila akiongea na Mungu ile ameniambia ndio naamini. Kwa hivyo Gachagua, ile nakuomba. Saa hii kama hutaki kuanguka, enda utafute Uhuru, mkae na Uhuru, Uhuru akupea handshake, utafute Kabogo, Kabogo akupea handshake, ndio Mount Kenya uweze kusaidika. Na akina Maoka Maore usiwaache, mpande na wao Mount Kenya. Mount Kenya tuko seal. Tuko seal. Tuko seal na Uhuru Muigai Kenyatta. Sababu moja, ukienda zile barabara zote Uhuru alitufanyia ziko. Tulikaa mwaka moja. Hatulipi benki, hatulipi ushuru, hatulipi nini, na hiyo mandeni mnasema ilikuwa inalipwa. Lakini kwa saa hii hiyo hatuongei kwa sababu Ruto amekuwa mtoto wetu, ameanza kusaidia baba yetu awe chairman. Na hata mkikataa, kuna tumutu twingine naona hapa Tayundi Yenju umechaguliwa MP unasema nye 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 nye. Niliona Ichung'wah akisema nye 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 nye. Ichung'wah ni nani? We Ichung'wah ni nani? Kama ungechaguliwa hiyo kiti hata town ungekanyanga. Sasa hii naona unavaa msipi ya 10 million. Naona unavaa saa kama ya wafanyabiashara kama sisi. Hii kama ungechaguliwa ungevaa saa kama hii, nimeona umeinunua. Lakini juzi umeenda kutusi Uhuru, watu wa Kikuyu wakakwambia no, hatutaki matusi, tunataka maendeleo. Kwa hivyo Ichung'wah, before utusi Raila, before utusi baba yetu, alikuwa na 6 million votes. 7 kwanza yetu ilikuwa 8 million. Acha tuhesabu ile ya Chebukati. Hata ukihesabu hiyo ya Chebukati, Raila ni king. Kwa hivyo KMP kakisimama huko kutusi Raila, huo unajua Raila ako na wafuasi. Na ndio unaona intelligence ya Kenya inaambia president, mtu yule unaweza kaa na yeye chini, ndio uchumi ya Kenya iwe mzuri, ni Raila Amolo Odinga. Na sisi hatuogopagi kufa, tuko hapo. Sisi Raila hata ingia kwa mto, tunaingia tu, hatujali bwana. Na hiyo mnatuambia ni nini? Sisi mtu tunaheshimu saa hii ni Ruto. Ruto tunakuheshimu, baba aende AU, awe chairman, Kenya isonge mbele. Na yule ana wivu endelea na wivu. Lakini hata mfanye nini? Bora baba ameongea na Mungu, oi sala. Tutaenda huko AU, hata mfanye nini? Lakini Ruto tunakuheshimu. Mama endeleeni kuomba, baba ni mkubwa. Hiyo ingine, Gachagua wewe mpaka unyenyekee kwa Mount Kenya. Mount Kenya ndio unaita watu Mungiki. Sasa ukienda kwa Wamaasai, hata ukipatana na mtu na kisu, yeye ni Maasai. Ukienda kwa Mturukana unapatana na yeye hata na bunduki na nini wamebeba, au wanaitwa ni Waturkana, wanaitwa na majina. Ukikuja hapa Mount Kenya, hata upatikane na kamuti umebeba, hata upatikane na panga umetoka kwa shamba yako, wewe unaitwa Mungiki, unapewa jina yenye askari anaweza piga wewe risasi. Hiyo majina ilikuwa imeisha na ilikuwa imepitwa na wakati. Hiyo ndio tunataka muende mmalize. Ukitaka kupiga pombe, example, unaonyeshana na Mount Kenya. Ukitaka kuonyeshana mambo yote mbaya ni Mount Kenya. Saa hii kahawa haina pesa, majani haina pesa, tunataka hiyo pesa. Vile dola imeenda chini, wacha pesa iwe kwa mfuko ya watu. Isiwe ni mchezo ya Wachina. Saa hii Wachina ndio wako na mwaka, wamefunga mwaka yao. Kwa hivyo dola itaenda chini Kenya kwa sababu Wachina wako mwaka yao kufunga mwaka. Wakirudi dola itachuti tena.
Okay, mheshimiwa, unajua hii itakuwa ni mara ya kwanza kabisa Raila kukua hayuko kwa siasa, kwa sababu sheria za AU ni kwamba lazima watoke kwa siasa na asijihusishe na siasa zozote za hapa Kenya, na unafahamu yeye ni party leader wa ODM. Nani ambaye unaona labda ako na uwezo wa kuchukua chama cha ODM na kuendeleza pahali ambapo Raila ataachia, yule ambaye unaona ako na nguvu?
Sisi tuko na Kalonzo.
Kalonzo ako na Wiper,
Kalonzo ako na Wiper. Tuko na Oparanya, tuko na Joho, tuko na viongozi wengi. Pale kwa ODM kuna viongozi wengi, tuko na Oparanya, tuko na Joho, tuko hata na Junet. Yule Junet unaona ananyamaza, ile ni simba inaweza toa kucha. Tuko na akina Babu Owino, tuko na mlemavu mwenzangu nilimwambia kwanza tufurahie, Gavana Tim Wanyonyi.
gavana timu wa
Na naomba watu wa Nairobi, sauti yoyote mahali iko, kama kuna watu wametuinua ni Nairobi kusema mtachagua mlemavu. Asanteni, hongera. Sisi chama ya ODM Raila ni spirit. Raila si binadamu hivi watu wana ni jina Raila. Mtu amewekwa ndani, amefanyiwa nini na ni strong. Sisi Raila hata uende umweke Ethiopia, apige simu moja hivi, watu milioni 5 watajua baba amesema nini. Kwa hivyo hata ukienda uweke baba sijui wapi, umwambie sheria imesema hivi, sauti ya baba anaitwanga tu message moja. Wafuasi wa Raila wanakuanga na internet hivi. Ndio unaonanga kakitu kakitokea kako Meru, iko Mombasa, iko Kisumu, hakuna hata mtu anaitizanga Raila kitu.
Between Kalonzo na Joho, let's say Joho achukue chama cha ODM kwa sababu party leader ni Raila, yule anafuata ni Oparanya, alafu Joho. Let's say Raila hand over chama kwa Joho, alafu sasa 2027 tuone Kalonzo amesimama na Joho amesimama. Utasimama pande gani?
Kwa sababu mimi ni mtu wa ODM, si Orende, nitakuwa kwa mtu wa ODM tu.
Joho.
Wajua Kalonzo akisimama na Joho asimame, sisi tutakuwa na mtu, lakini yule mtu kabisa naweza waambia sasa hivi tusimbitire na ako sawa na anahitajika hata Mount Kenya, Kalonzo ako sawa.
Martha Karua?
Martha Karua asupport Kalonzo kwa sababu Kalonzo saa hii ameiba. Kalonzo wajua si mtu ambaye ni jina alikuwa tunamharibia, si mtu mbaya. Ukiangalia Kalonzo hata vile amesikilia Raila, hata kwa Mungu, kiroho ya Mungu, kuacha mtu kama huyo hata Mungu hawezi furahia. Na tena hapa Mount Kenya kwenda wapi, watu wote akili yao iko kwa Kalonzo. Watu wengi, nikwambie ukweli, hata ukizunguka wanasema baba kama kweli anataka kuacha aachie Kalonzo, lakini waamuzi wa baba nakwambia naongeanga na Mungu, unajuaje hata simama?
What if tuone watu kama akina Jimmy Wanjigi, akina Mwangi wa Iria tena wakirudi na kusimama?
Wale watakuwa pamoja. Saa hii kuna kitu nataka kuambia Wakenya, ile kazi UDA imetufanyiza na Kenya Kwanza, ile mashinda tumepitia imerudiza watu pamoja, akili za watu zote zimerudi pamoja. Tumeteseka, kila mtu ako na shinda zake. Saa hii hakuna mtu utakuja uambie kitu, sisi zote tutakuwa pamoja.
Okay, maneno yako ya mwisho kwa watu wa Mount Kenya?
Ile kitu naweza ambia watu wa Mount Kenya, munjichunge sana. Mko na kura mingi sana na asiwasaidii. Saa hii ukienda kama poti ile ulikuwa unaongea, hata unaongea lugha kidogo. Saa hii hakuna lugha yenu. Saa hii biashara zote, tuparastato yote. Mimi nataka kuambia Gachagua, na si ati nagonganiza watu. Na hii si hate speech. Gachagua, Mount Kenya tumeumia. Hakuna Mkikuyu ako kwa ofisi saa hii. Na hata kama ako ni goi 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 goi. Hawezi saini hata goi goi.
Na wewe ukiona
Kwa hiyo 30 years tukiwa na president, saa hii hatuwezi saini hata karatasi ya kwenda kuchukua maji kwa duka. Na kweli sisi ndio tuko na kura mingi. Hebu niulize hao watu wa Mount Kenya juu ni kama hamuna akili. Nyinyi ndio mnapiga kura mingi Kenya. Mnapigania nini? For 30 years mmewahi ona mtu akiuza nyumba yake juu ya loan ya 200,000? Yaani nyumba inaenda ana hata ukiomba ndugu yako hawezi pata 5,000. Saa hii hata vile mtu alikuwa anakuambia nitumie 2,000, hapa Mount Kenya hatuna. Ile kabiashara ilikuwa inaleta tu pesa ilikuwa ni ya pombe juu Brewery hapa hata mkienda. Wachana hata na pombe haramu, hakuna pombe haramu iko Mount Kenya. Hii ni siri ya kuwamaliza na mfunguke.
Naona
Hapa Brewery ndio tunachukuanga kikombe, kwani Brewery inatengenezanga pombe mbaya? Lakini hata ile iko na wale wako na barua na nini zimefungwa. Enda kaunti huko kwingine, toka Mount Kenya, kila mahali watu wanajivinjari. Mnaambiwa ni drug inapiganwa naye. Tumieni akili. Na ministry ile imepewa watu wa Mount Kenya. Ile sekta inasimamiwa na watu wa Mount Kenya ndio inapewa masharti kubwa, ndio mkosane na watu. Msipofunguka mtamaliza watu wana mahali ya kurundi, amutarudi, mtakosa mahali ya kukanyanga.
tukimalizia, mheshimiwa, unahisi labda Kenya Kwanza watapata ile support walipata 2022, 2027 watapata the same support walipata Mount Kenya?
Ruto anajua hawezi pata ile support alipata, si ndio unaona ameruka Nyanza? Si ndio unaona amechukua Raila akamsalimia?
Ndio maana
Ndio umeona amechukua Mudavadi amemleta karibu? Ndio unaona ananyenyemelea Mombasa. Ruto ni mjanja, ameshajua hawa amemaliza. Alimaliza akina Kabogo, akina wale watu wakubwa wakubwa, aliwakosaniza na Ruto na Uhuru kwanza. Saa hii sasa tule tumebaki ni kumalizia. Saa mtu kama Ichung'wah anasimama anatusi, unasikia anatusi kila siku, anatusi kila mtu.
lakini
Yule anaweza kuwa kiongozi wa nani?
watu walikuwa wanasema eti Ruto amchukue Ndindi Nyoro 2027.
Yule mtu potential na yule mtu hata asipochukua Ndindi Nyoro, Saa hii, na niwaambie na Wakenya wanisikize. Saa hii Ndindi Nyoro vile kanajijenga wakiwa na Kindiki, wajua watu wanawaangalia hivi. Mimi ndio nazungukanga mazinani.
Tungoje 2030.
Ngoja 2025 utaona siasa itajipanua. Ndindi Nyoro na Kindiki, yule atakuwa amejiuza kwa watu, watu watapiki kijana. Juu tumeona hawa wazee, tunaweka mzee anaenda yeye asikizi vile tunamwambia, lakini Gachagua akitaka kuenda vizuri, enda fanya handshake na Uhuru. Urudi ita watu wote Mount Kenya. Hakuna mtu pale kama askari mwenyewe ako na uniform anajitokeza anakuambia ile shinda wanapitia, na ni mtoto wa kutoka kwenu na Othaya, ni nini ingine? Na hawa maaskari hata kama naambiwa na watu zingi, mimi nawaambia askari wanakufa njaa, hawana chama ya kuwatetea. Wapeeni pesa yao kama mnawapea, ama waendelee kutoka wazimu. Ng'ombe inaibiwa mchana usiku. Asanteni, Mungu awabariki.